Harriet, tumewazungumzia wanafamilia ambao wameachana, wanandoa kwa maana hiyo. Tumemzungumzia yule dada ambaye amepata ujauzito tu bila kuwa ndani ya ndoa, lakini pia tumerudi tumemwangalia yule mwanamke ambaye mume wa mtu alimwambia asimwandike jina kwenye kadi lake. Sasa wapo baadhi ya wanawake ambao wao wakipata ujauzito, kwanza sijajua kama anakuwa hajui ujauzito ni wa nani, ama anaamua tu kuchukua matunzo huku huku na kule, anachukua labda sehemu tuseme tatu, alafu mtoto akishazaliwa anakuwa amempatia mtu mmoja labda, ama amewapatia watu wote wanatunza kwa sababu wako sehemu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku wale watu wote wakaja kugundua yule mtoto ni wa mtu mmoja, na yule mtu tayari amejua kwamba yule mtoto alikuwa na kina baba wengi. Sasa huyu baba ambaye anakuwa ni mtoto wake kabisa, baada ya kutambua kwamba yule mtoto wakina baba wengi walipewa kwamba huyu ni mtoto wenu, yeye baadaye akakata tamaa akawa hatunzi na wale wengine hawatunzi. Huyu mama anakuwa na hali gani mara baada ya huyu baba halisi wa mtoto kukataa kumtunza mtoto wake? Na je, mmeshawahi kukutana na kesi kama hiyo?
Asante, tumeshawahi kukutana na kesi kama hiyo katika kata ya Lupembe, ila kijiji sitosema, nikitaja kijiji tu watu wengi wataifahamu.
Ndio. Watu watajua.
Yes, kata ya Lupembe.
Sawa.
Huyo dada alikuwa anapokea matunzo kwa wababa watatu. Sasa ilikuwa mgogoro kwelikweli, wale wababa kila mtu anamgombania yule mtoto, na ikafika kipindi kila mmoja akawa anamtishia mwenzake, huyo mtoto nitamuua ili tukose wote.
Okay.
Umeona? Yes. Sasa wenyewe walikuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mama mkwe mmoja wa baba mmoja akatoa taarifa ofisi za ustawi wa jamii. Kwa hiyo tukawaita au wa baba wote tukawaita ofisini, tukawa tunazungumza nao mmoja baada ya mwingine, yani kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja kwa wakati wake. Lakini sasa yule mdada hakuwa mkweli katika hii kesi, bado alikuwepo anasema kwamba mtoto ni wa fulani, tukimuita anasema mtoto ni wa fulani. Lakini ukweli huo tukaja kuupata tulivyowapeleka kupima DNA. Tuliwachukua wale wa baba wote watatu pamoja na yule mtoto pamoja na mama mtu.
Okay.
Lakini cha ajabu majibu yalivyorudi, hakuna hata baba mmoja.
Hakuna.
Hakuna hata baba mmoja, wale wote sio.
Wale wote sio baba wa mtoto.
Kwa hiyo tuka baada ya kupata majibu tukamuita tena yule mdada peke yake ili tukae naye chini, tukasema hebu tueleze ukweli uko wapi? Mbona nani wewe umesema kwamba baba wa kwanza ni mtoto hivyo kote kote? Akasema bwana, mimi afisa, mimi maisha ambayo niliokuwa naishi yalikuwa magumu sana, na mimi nimezaazaa huko sehemu nyingi, alikuwa na watoto kama wanne na wababa tofauti tofauti.
Ambao wote ni baba tofauti tofauti. Okay.
Kwa hiyo malezi yalimlemea. Kwa hiyo akatumia njia kwamba asingizie sasa hawa baba, huyu wa mwisho, mtoto wa mwisho ni wa kwao. Kwa hiyo alikuwa anapokea huku matunzo, matunzo huku kwa baba mwingine, matunzo, sijui alikuwa anawapangaje yeye mwenyewe, walikuwa hawagongani. Yeye mwenyewe anasema kwamba hawajawahi kugongana. Kwa kila mtu kwa wakati wake, na anaweza akapika chakula akamkaribisha baba wa kwanza, akaja akampa chakula akashinda naye hivyo, lakini kesho mwingine, na wala wasijuane.
Kila mtu kwa wakati wake. Okay. Kesho akaja mwingine.
Walikuja kujuana mwishoni, mtoto ameshakuwa mkubwa na miaka 4. Umeona? Kwa hiyo hakuwa walivyoenda kupima DNA kulikuwa yani hamna baba mwenye huyo mtoto.
Baba halisi.
Kwa hiyo wale wa baba wakaishia tu hivyo kufyonzana, kupoteza muda, lakini bado pia hata hivyo tulikuwa tuna kazi pia ya kuwaita, kuwaweka sawa kiakili, wasio wakaleta mgogoro huko kwenye kijiji.
Kabisa.
Kwa hiyo baadaye yule mdada tukamuita peke yake ofisini, tukamuuliza kwamba hebu tuambie ukweli, maana umetudanganya sana. Lakini pia tulimpeleka polisi kwa sababu ya udanganyifu aliofanya, tumetumia magharama.
Okay. Maana ile ni kuwaibia watu.
Yes, ndiyo, yeah. Kwa hiyo akasema kwamba bwana, mimi afisa, ndo akatoa hizo sababu kwamba mimi nilikuwa na ugumu wa maisha kwelikweli. Kwa hiyo mimi kiakili nikaamua kuwasingizia baba ili wanihudumie, lakini baba wa ukweli anaishi sehemu fulani, kijiji fulani, na huyo ndo babake.
Kwa nini ya kutajwa? Kwa nini ya kutajwa?
Hakumtaja. Sasa yule baba alikuwa hana uwezo, kwa hiyo hakumtaja kwenye listi, anamsaidia kitu gani?
Ah. Kwa wanaume wenzake, wanaume wengine walikuwa wanalea mtoto wa yule baba mwingine ambaye maisha yake ni duni.
Yes, ndio. Ndiyo ambaye maisha naye alikuwa hajui.
Hajui hata kama mtu ni mjamzito wala amejifungua mtoto hajui.
Hapana, yule baba naye alikuwa hajui. Huyo baba wa mtoto ukweli alikuwa hajui.
Okay.
Na yeye alikuwa hajamjulisha kwa sababu anajua kabisa huku mimi hali yake ni mbaya, lakini pia nishawajulisha hawa hapa wasije wakagongana siku.
Hali yake ni mbaya.
Kwa hiyo alikuwa hajui chochote kama ana mtoto kule.
Maskini.
Umeona? Kwa hiyo ilileta shida sana. Kwa hiyo yani wamama ni washauri msiwe waongo. Yani sijui nisemaje, msitumie udanganyifu kwa ajili ya kujipatia kipato. Eti baba fulani namsingizia mtoto kwa sababu ana uwezo ili anisaidie. Mwisho wa siku inaleta shida. Muda unapotea, gharama pia zinapotea. Yani alafu pia wewe mwenyewe misukosuko, mara polisi, mara wapi, mara kwenda kupima DNA huko. Sisi hapa hatuna vipimo vya vinasaba. Huwa tunawapeleka.
Kwa hiyo lazima muende mbali.
Yes, lazima tumpeleke mteja wetu Mbeya au Dar es Salaam.